Tuta export nje, lakini ukiangalia nchi yetu kila kitu tuna import. Kwa hiyo tunapo import maana yake nini? Maana yake sisi tunachukua dola iliyoko ndani tunaipeleka nje. Ina maana uchumi wetu unazidi kuwa unadorora. Lakini tungekuwa sisi tuna export bidhaa zetu, ina maana tunauza kwa dola, dola inakuja, nchi yetu inafanya nini? Nchi yetu inapata uchumi mkubwa. Leo hii unakuja kutuambia unamweka mwekezaji bandarini ili nchi yetu istimulate kiuchumi, ni uongo mkubwa, kwa sababu hatujaanza kuwekeza leo au nani hawajaanza kuwekeza leo watu wa mataifa ya nje au wawekezaji wa nje. Kuna migodi yote mpaka sasa hivi inaisha dhahabu na almasi na tanzanite.
Mashimo matupu.
Tuliwekeza nani? Waliwekeza wazungu. Mpaka leo watuambie sisi wa Tanzania tumenufaika na nini kwenye huo uwekezaji wote? Mpaka leo sisi ni nchi ya tatu kwa umaskini duniani, lakini ndio nchi ya tatu, hii ni nchi ya tatu kwa rasilimali. Yaani tukizungumzia rasilimali tuna gesi, tuna dhahabu, tuna milima, tuna kila kitu. Lakini sisi ni nchi ya kitu ambacho tulichokosa ni uzalendo, upiganaji na uthubutu. Sisi tunataka tuendeshwe kwa kudra za mtu mmoja. Yaani kwamba eti rais ana nia nzuri. Hiyo nia nzuri unaipima vipi? Nchi kubwa kama hii mnataka muendeshe kwa nia? Tunatakiwa tuendeshe nchi kwa katiba, kwa sheria. Ukija kwenye nchi yetu fuata sheria, fuata katiba. Umeiba mali ya umma, tuweke sheria za kukunyonga. Hatutaki kuwa na mchezo mchezo kwenye nchi yetu. Hatuwezi tukazungumza mambo mepesi kwenye lugha ngumu. Kioo ni kizuri sana. Kioo ni kizuri sana ukiwa unajitazama, utajiona vizuri. Lakini kile kile kioo kikianguka chini, kikipasuka, inakuwa ni silaha mbaya sana. Inakuwa ni silaha ambayo inaweza ikakudhuru immediately. Na rasilimali tulizokuwa nazo, Mungu alizotupa nazo ni nzuri sana, lakini tukizitumia vibaya tutagawanya taifa letu, na mwisho wa siku Tanzania haitakuwa hapa ilipo. Kwa hiyo ni vyema watu wote tukaamka, tupambane, tuipiganie nchi yetu, na wala tusizungumzie eti sijui mtu watu, tuzungumzie nchi, tuzungumzie ajenda. Achaneni na watu, tuzungumzie ajenda. Ajenda yetu ni nini? Ajenda yetu ni kwenda kuipigania nchi yetu, tupate katiba mpya ili tuwe na sheria nzuri, kila mtu afuate sheria. Hizi rasilimali tulizozipata zitunufaishe kama Watanzania. Nashukuruni sana.